Nguvu, sisi hatuna nguvu. Sisi hatuwezi kuwa na nguvu ya kuongea juu ya mtu. Ni Rais William Samoei Ruto. Nani alimpea microphone jana akiwa pale Western kwa Waluya? Alisema Matiang'i amenona mpaka kichwa yake inapasuka, kichwa yake inapasuka, apunguze kukula zaidi, apunguze kukula zaidi. Amenona mpaka shati yenye amevaa inataka kupasua, yani anakula zaidi, aende ajiangalie shape yake, anakaa shapeless. Aende kwa mirror, aende ajiangalie venye anakaa, aende gym, apunguze weight yake. Ni rais ndiye alisema. Unajua rais akishasema amesema, yeye ndio final. Na rais tena akakuja akasema Eugene Wamalwa ni national bachelor. National bachelor hana bibi, aliiba mali ya brother yake, hana nyumbani ushago, hana kila kitu. Yeye ni mtu anapiga piga tu kona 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 Nairobi. Yeye ni national bachelor na wanawake wameletwa wengi Nairobi. Wako hadi na wameletwa na trailer hadi wa Rwanda wako huku, wa Burundi, wa Tanzania, wa Uganda wako huku wengi. Eugene Wamalwa, mbona umeamua kuwa national bachelor? National. Ni rais ndiye alisema, sio sisi. Sisi tunaweza sema aje? Na mwenye alianza history yote ni Gachagua. Gachagua mwenye alipata microphone akasema ati rais amekonda, ati masikio yake imeenda hivi, imeenda juu hivi. Gachagua ndiye alianza hiyo story yote. Mwenye alipata microphone na hiyo koti yake kubwa, hiyo koti yake kubwa, akaanza kusema sema maneno hapo, rais akakasirika, akarudi na kamba. Kwani shida iko wapi? Sisi hatuwezi sema, tunajaribu kuwaambia tu wasikie venye rais alisema, maybe wako busy. Hawakukuwa na time jana ya kusikia hiyo story. Sasa ndio hiyo story. Matiang'i, enda gym upunguze mwili yako. Eugene Wamalwa, pata bibi na kuwe na boma na ujue bei ya fertilizer. Rais ndiye alisema. Na Matiang'i upunguze kukula zaidi. Yaani kichwa yako imefura na uko na koti kubwa na wewe unataka kupasuka. Sasa enda gym ujiangalie kwa mirror. Sio mimi, ni His Excellency the father of the nation William Samoei Ruto ndiye alisema, sio sisi, sio sisi, ni sio sisi. Samoei Ruto jana, nani alimwambia rais aingie kwa juu ya gari yake apande juu na ashike microphone? Lakini mchokozi mkubwa mwenye alianza hii story yote ni Gachagua. Gachagua ndiye alianza hii story yote, sio rais, ni Gachagua. Gachagua ndiye alianza hii story yote. Gachagua alisema, ni Gachagua, sio mimi. Gachagua ndiye alianza hii story yote. Alisema ati rais ako na mali mingi, ameinvest kila mahali hii Kenya. Mali hii video ilianza, mali hii video, hii video mali ilianza. Rais ako na mali mingi, mpaka hizi manyanga zinapea kelele hapa pipeline yote ni ya kijana yake. Na rais ako na mali kila mahali, hadi kwa mashamba, kila mahali ako na pesa. Na rais sasa, shida yenye rais ako nayo, amekonda mpaka masikio imeenda juu. Masikio imepanda juu kidogo. Ni Gachagua ndiye alisema masikio ya rais imepanda juu. Sasa rais kusikia hii kitu alirudi na comeback mzuri. Akasema hao watu wanajaribu kumtusi, hao watu hawana akili. Wengine wamenona wako na kichwa kubwa, tumbo yao ni kubwa, wanataka kupasua t-shirt zao, hawaendangi gym, hawana mabibi, hawana nyumba na wanataka kuongoza Kenya. Wengine wamekaa kwa serikali miaka 40, hata hawana lami ya kwenda kwao. Rais ndiye alisema hii maneno. Sasa anajaribu kuadvise hao watu waende gym, wakishaenda gym waende wapunguze weight huko na waende wakuwe na mabibi, wajenge nyumba, wajue bei ya fertilizer, na wengine waende watama barabara ya kwenda kwao. Hawawezi ongoza Kenya na hawana akili na hawana nini? Hawana agenda. Sasa rais ndiye alisema hizi vitu zote, sio mimi. Lakini mwenye alianza hii story yote ni Gachagua. Gachagua akiwa na hiyo koti yake kubwa, venye alipata tu microphone hivi, Gachagua aliharibu maneno. Gachagua akishaharibu maneno, akaacha wenzake kwa shida. Sasa rais anararua hawa wenzake. Wewe Rais William Samoei Ruto, hii ya Eugene Wamalwa ulijua aje? Ati Eugene Wamalwa umesema ni national bachelor. National bachelor hana bibi na hana nyumba. Na juu hata bei ya fertilizer. National bachelor hana bibi. Na anataka kuongoza Kenya, anataka kuwa president. Sasa rais ndiye alisema hii kitu. Hawa watu wote wenye wanasumbuana na yeye, kila mahali wakienda Nyanza wanataka wanasema one term, wakienda Central one term, wanaenda kila mahali one term. Hawa watu waende wakuwe na mabibi na wajenge manyumba zao na waende gym, wawache kukula ovyo ovyo. Ati Matiang'i nasikia ati ndizi yote yenye iko Kisii wewe ndio umekula yote mpaka kichwa yako inataka kupasuka. Na tumbo yako iko Mathare na matako yako iko pipeline. Rais ndiye alisema venye umenona zaidi, amesema upunguze kukula. Unakula zaidi Matiang'i, unakula zaidi. Matiang'i anakula zaidi. Anakula bila mpangilio, anakula zaidi. Sasa Matiang'i, kama unakula hivyo surely kwani wale wadogo wako unawawachia kitu? Sio mimi, ni rais ndiye alisema. Na tena alisema advice huyu rafiki yako Eugene.
Aende tafute bibi, akuwe na bibi. Hawezi kuwa national bachelor. Ati Eugene ni national bachelor. National bachelor, nationalism Eugene amechukua kukuwa bachelor. Haje sasa. Hii Kenya si wanawake wako wengi mpaka wengine wameletwa na trailer. Wametoka Burundi. Wengine wametoka Burundi wameletwa na trailer huku. Wanawake wako wengi, wengine wametoka Uganda, wengine wametoka Tanzania huko, wamekuja huku wengi. Hapa Kenya unaweza kuwa bachelor, si wengi unataka. Hadi reject iko hapa pipeline ya 150 iko hapa pipeline. Reject. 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 Mifupa mifupa iko hapa pipeline. Mifupa mifupa zingine ziko Mlolongo. Kwani shida iko wapi Eugene bwana? Sukwe na bibi uoe tu na uende ujenge nyumba na ujue bei ya fertilizer. Price ya fertilizer William Samoei Ruto ndiye alisema. William Samoei Ruto His Excellency ndiye alisema, sio mimi. Ni yeye ndiye alisema hii mambo yote. Yeye ndiye anasema, yeye ndiye anasema, mimi sikusema. Sasa nashangaa na hawa watu. Itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana Eugene Wamalwa kutisha kiti ya president na una bibi. Hiyo naye ni ngumu. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Wewe ni national bachelor, huna bibi Eugene Wamalwa. Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Si uchukue bana mke mmoja upige piga nini mistari ingie box. Uoe. Ama uchukue hata mwanamke ako na watoto wa sita. Kwani shida iko wapi? Rais anajua hauna bibi, unalala peke yako kwa lodge, unalala peke yako, unalala lala tu, unalala lala tu, unalala lala tu. Asubuhi unalala, saa 7 unalala, jioni unalala, alafu unang'orota. Na nasikia Matiang'i pia anang'orota ngurr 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 ngurr. Eh? Sasa itakuwa aje Eugene? Surely itakuwa aje? Itakuwa aje? Itakuwa aje? William Ruto anasema ukweli ama anasema uongo? Lakini wewe Gachagua, ulijua aje rais masikio yake imepanda juu? Gachagua ulijua aje? Aje masikio ya rais imepanda juu? Ai yawa Gachagua. Gachagua wewe kila kitu unajua. Sasa Gachagua tena alisema washaokoa Nairobi Hospital. Kwa mikono ya rais washaokoa. Rais ashaacha hiyo Nairobi Hospital. Ati rais Gachagua ndiye alisema ati wewe rais ulikuwa unataka kuiba hiyo hospitali, unataka kuiba iba kuiba iba. Sio mimi, ni Gachagua. Wakati alisema unataka kuiba Nairobi Hospital ndio wakati alisema masikio yako imepanda juu. Si ni Gachagua ndiye alisema hiyo maneno yote. Sisi hatuwezi jua, sisi hatuna nguvu ya kujua. Sisi hatuna nguvu, tunajua kutoka kwenu. Sisi hatuna nguvu.